Washauri nao huwa wajitaji maamuzi yao, au sio? OLLER DE SON ndio jina langu, harakati za mtafutaji jina la kipindi, nchi ni South Africa. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa kibao na mastori kibao za watafutaji toka pande hizi hapa, basi kwanza bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Direct Mtamani channel yako, au sio? Leo nitakuwa pande fulani hivi na sister fulani atatuelezea katiba vipi nchi hapa, anashughulika na nini nchi hapa na maisha yake yakoje, au sio? OLLER DE SON ndio jina langu. Hifadhi muda wako na nguvu zako, ni Terizo. Park like that. Ni kama ambavyo nimwambia, leo nitakuwa na dada mmoja hivi ambaye atatuchana lifestyle yake, au sio? Style with me. Eh bwana, niambie dada.
Yeah. Poa, mambo.
Kitu unasemaje?
Safi mzima.
Fresh, mambo mengine.
Salama tu.
Naona uko kibaruani, au sio?
Unajua mambo yetu tu.
Eh bwana, naitwa OLLER DE SON, natoka Director Mtamani TV.
Yeah.
Hichi kipindi kinaitwa Harakati za Mtafutaji. Watu wanahitaji wajue jina lako halisi na nchi ambayo ulioko na mishemishe unazozifanya pande hizi.
Yeah, jina langu halisi naitwa Habiba, lakini kuna watu wengine huwa wanapenda kuniita HB kwa jina ambalo nafahamika kama vile Tanzania naitwa HB.
HB, hiyo ndio short yako,
HB the Cute, yeah. Na ukiingia kwenye Instagram utanipata picha zangu nyingi ambayo nimeandika HB the Cute.
au sio?
Utaniona, yeah.
Okay, kwa hiyo unashughulika na nini nchini hapa South Africa?
Kusema ukweli huwa nashughulika na kipaji changu kama cha saluni, kama vile unavyoona hapa kipaji cha saluni.
Kwa hiyo tangu umefika maisha haya wewe ni msusi.
Yeah, huwa nasuka watu, napamba, napodoa, si unajua tena.
Okay, na labda uliingia mwaka gani nchini?
Kusema kweli na kama miaka 9. Na kama miaka 9.
Tangu umeingia, hiyo ndo dili ambayo unaipiga maisha haya.
Kusema kweli nashukuru kwa sababu huwa inakidhi mahitaji yangu yote, huwa natumia tu muda msuka tu na mambo mengine.
Okay, na mtoto wa kike kama wewe kusafiri kutoka ambapo umetoka mpaka kuja South Africa, ilikuwa na ugumu gani kwa upande wako, au ulitumia njia gani mpaka umefika maisha haya?
Kusema kweli ilikuwa that's the long story, but sitaweza kueleza hali yote halisi ambayo ilitokea, lakini ilikuwa kwangu kusema kweli I have a big heart, I can say that. Niliteseka sana, but thank you God, I'm here now.
Kwa safari ilikuwa ngumu sana.
Yeah.
Safari ilikuwa ngumu sana mimi naamini.
It was very hard.
Unatumia kibali gani kuishi hapa South Africa? Unatumia passport au unatumia nini?
Kusema kweli huwa natumia, nina passport ya kibongo, lakini hivyo hivyo huwa niko na work permit kwa sababu unajua tena ukiwa na work permit unaweza ukaenda ukafanya kazi sehemu zozote zile, kwa sababu kuna kibali, uko na ni kama kipaji ambacho uko nacho na kibali umepewa kutoka Home Affairs ya huko, unaona kama vile.
Kwa hiyo uliishi visa wakati uko hapa, uliishi visa wakati uko nyumbani Tanzania?
No, visa huwa nachukua kutoka nyumbani, huwa naenda na narudi, lakini kwa sasa hivi sijaenda kwa muda mrefu sana.
Watu wanahitaji wajue, wasaidie. Process zake zilikuwaje mpaka ukapata visa?
Process zake ni kusema kweli, kwa sababu mimi huwa nasafiri mara kwa mara, alafu isitoshe huwa natoa biashara kutoka nchi hii napeleka Tanzania kama begi, viatu, unaona. Kwa huwa ninafahamika kusema kweli. Kwa hiyo nafahamika kama mfanyabiashara kwa sababu hata hivyo natumia passport, unaona. Kwa hiyo ndo inaeleweka kwa kitu kama hicho.
Swali la kizushi. Yaelezee kwa kifupi maisha ya South Africa. Unaonaje?
Kusema kweli sio mabaya wala sio mazuri, lakini home is home, we miss home. Lakini huwa tunapata changamoto nyingine kipindi unapomsuka mteja. Imagine umemaliza mteja, alafu matokeo anakuambia kwamba hajafurahia. Kusema kweli mimi ni Mtanzania, huwa na work hard, unaona, mimi ni mtoto wa Magufuli, huwa napenda kazi yangu, alafu isitoshe umemsuka mtu umemaliza hajafurahi kwa sababu anamchukulia advantage ya kwamba mimi ni mkimbizi.
Kweli.
Huwa mimi natumia mkasi na kata nywele zangu ambazo nilizomsuka, unaona.
Alafu yeye anachekecha, au sio?
Alafu anashangaa huyu mkimbizi amepata ujasiri gani wa kunikata nywele. Mimi nikasema no, I must do that because I just stopped my own work to do you. And then why, how come you didn't pay my money? I just cut it off.
Sasa labda kuna watu ambao wako nje ya South Africa muda huu hapa wanakutazama na wanakusikia, ambao wanatamani waje huko. Labda mfano mtu yuko Kongo, Uganda, Burundi, Kenya, Tanzania, anahitaji aje South Africa kwa kutafuta maisha kama wewe. Wewe unamshauri kitu gani mtu kama wewe?
Kusema kweli, kama ukiwa na kipaji chako kinalipa. Sitashauri dada zangu, kaka zangu waje bila kipaji, unaona? Kama vile mimi na kipaji changu cha nywele, huwa namshukuru Mungu, sikosi kuingiza hela 2000 kwa siku, 2500, huwa inalipa kama una kipaji. Lakini kama vile huna kipaji cha kufanya, ndio kama vile unaenda unakuwa hauna kazi, unazunguka mtaani, alafu matokeo yake ya siku unakutana na polisi, unaona? Sio vizuri. Kwa hiyo mimi nawashauri tu Watanzania wenzangu, kama wana kipaji, kipaji chao wangekuja kuweza kukitumia huku. Kusema kweli kunalipa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Yeah. Tunaona kama mimi nilivyo niko smart.
Ya, mimi nakuona bwana.
Unaona, kwa sababu najiwezesha.
Bwana sister katupiga bwana, anasema kwamba anapiga mawe sana pande hizi hapa. Kwa hiyo kama ambavyo amesema kwamba kama unahitaji kutimba pande hizi hapa, basi jitahidi uwe na kitu chochote ambacho kitakufanya uweze kusurvive, au sio? Uwe na kipaji chochote ambacho wewe unaweza kufanya alafu maisha yakaendelea. Sasa kuna kitu kingine ambacho unahitaji wewe uachane watu wako, washikaji zako ambao wako chini nchi yoyote, South Africa, West Africa, East Africa, uachane kwamba jamani, maisha yako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi duniani au South Africa.
Kwanza kwa kweli nimependa kuongea, yani wanawake wenzangu, inatakiwa kwanza tuwe tunajiamini. Wanawake tunaweza, unaona, tukijitoa ile hofu hiyo, tunaweza tukafanya kitu chochote kile, unaona.
Sawa sawa.
Kama hapa South Africa kuna maforeigner wengi sana, kuna wa Congo, kuna wa Tanzania, kuna wa Burundi, kuko wengi tu sana. Kwa hiyo tusiwe na ile hofu, ile uhoga wa maisha, unaona, tunaweza. Kama sasa hivi niko mbali sana, lakini natumia kipaji changu.
Kwa hiyo unashauri kwamba wajitume, ndio neno lako la mwisho,
Wajitume, tunaweza, ya, tunaweza, wanawake tunaweza.
au sio?
Ya.
Wewe unafikiria lini utarudi mtaani?
Mimi kusema kweli na miss mama yangu na wadogo zangu, natakiwa nirudi kwanza, lakini nitaenda soon I go, nitaenda kugongesha kwa sababu passport yangu inakaribia kuisha. Nitaenda nitagonga afu nitarudi tena.
Au sio?
Yeah.
Unatokea Dar es Salaam, sio?
Yeah, natokea
Pande zipi Dar es Salaam?
Dar es Salaam, nimetokea naweza kusema Ilala.
Ilala.
Ilala kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nakaa sehemu nyingi nyingi sana, Ilala, Sharishamba, Kinondoni, lakini familia yangu iko Kigamboni.
Au sio?
Yeah.
Basi fresh sana bwana. Kwa hiyo mimi nikushukuru tena kwa muda wako na kwa mambo yako kibao, kwa time yako, maelezo yako ambayo amejitosheleza, au sio?
Okay, asante.
Sister anaitwa Habiba aka HB. Kazi yake ni msusi. Haya ndio maisha yake South Africa. Anaishi kwa nchi hapa. Kwa hiyo mimi naomba nikushauri chengine, amini unachokifanya, siku moja utatusua, au sio? Kama ilivyo ada, shukrani ndio fadhila zangu. Nadhani mmemsikia dada ameelezea mengi, amefunguka mengi kuhusiana na ujio wake na mishemishe zake nchi hapa South Africa. Basi nakushukuru wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Director Mtamani TV, nakushukuru wewe ambaye umesubscribe, like na umecomment, au sio? Chengine nashukuru crew yangu nzima, namshukuru director wangu Director Mtamani, kubwa wangu Malia Tabu. Nyuma kamera yangu ni Abeidi Ngumba aka The Don, au sio? Kwa kipindi kama hichi, story kibao kama hizi toka bonde hili hapa, tukutane tena next time. Ola Desani ndio jina langu. Hifadhi muda wako na nguvu, iterezo waukae Choigoda.